Nikutumikie sifa zina wewe, sifa zina wewe, sifa zina milele na milele, sifa zina wewe, sifa zina wewe.
Akasema kwamba huu ujumbe umekuja kutengeneza, Baba, mawasiliano mazuri ya kila mtu na Mungu. Asante Mungu, sifa zina wewe, umetukomboa kwa damu. Nabii akasema zile nyaya za damu umetuachia ili na sisi tukakanyage kwenye mchanga huo, na huo mchanga ndilo neno la wakati wetu. Tunakushukuru Bwana Yesu, hili neno limepitia magumu mengi, na waliopitiwa na neno wamepitia magumu mengi, lakini waliustahimili msalaba. Bwana, tusaidie na sisi tustahimili msalaba. Baba, utusamehe, tunakiri madhaifu yetu ni mengi, tunakiri tuko kwenye mapooza kabisa, tunakiri tunashindwa. Ee Bwana, hata vipindi vya maombi vinatushinda. Uje Bwana Yesu, tumekuwa wadhaifu, ututie nguvu, tuinue. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa nasi mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Bwana abariki.
Amen.
Ndio, tutaenda na wimbo mwingine mmoja, madakika yetu bado yapo. Kwenye kampani tunaumizwa sana na kazi, na hapa ndiko tunapata burudiko la mioyo. Na hivyo ndio maana inabidi tunaimba kabisa ili tupate burudiko. 150 katika nyimbo za wokovu. Nataka kupokea baraka yake Mungu. Nataka kupokea baraka yake. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Haleluya! Haleluya! Oh, Yesu. Haleluya! Hapa kuna shukurani. Natamani kumshukuru Mungu kwa wimbo Patiwa na Mungu. Ni mimi ndugu Wilson, Bwana awabariki nyote. Amen. Karibu ndugu Wilson na wahusika wazungushe kapula matoleo kwa wimbo huu wa ndugu yetu Wilson.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hatuna budi kushukuru Mungu kwa sababu anaendelea kututendea makuu sana. Nadhani wiki hii ilikuwa ni wiki ya ajabu sana kwa watu ambao wamefahamu katika familia hivi, labda tungekuwa kwenye msiba wa mdogo wangu, lakini Mungu ametenda makubwa kabisa. Mungu ameponya, alikuwa ameondoka, lakini tulimwomba Mungu akamrudisha tena akiwa hai. Tunashukuru Mungu sana kwa hilo. Nitaimba wimbo unasema kwamba mwene ombe ali wangeni mani. Namzinda ali mwinja nene.
Amen.
Uliye juu ya mbingu zote.
Ndiyo.
Kwa kweli wewe ni mzuri sana kuliko viumbe vyote.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni muweza wa yote.
Oh.
Baba yetu tumeshafika hapa.
Amen.
Baba, bariki haya matoleo, bariki mikono uliyonyoosha, ili kesho upate zingine Baba.
Ndio.
Mfalme, katika jina lako.
Haleluya.
Amen.
Ndio. Bwana bariki sana. Mbarikiwe wa ndugu na wadada.
Amen.
Tuko kwenye yubili yetu, usibakie kwenye kongo la shetani.
Kabisa kabisa.
Hii ndio furaha yetu hii, tulewe hapa, tuanguke, tuseme kwa lugha mbalimbali.
Amen. Amen.
Tusikie Bwana asema hivi. Amen. Haleluya.
Amen.
Tutaimba wimbo wa kukaribisha neno.
Amen.
Wahusika watakaribisha neno mara moja. Tanda hema juu yetu Bwana, tusikumbwe na pepo. Tanda hema yetu Bwana, tusikumbwe. Tanda hema juu yetu Bwana, tusikumbwe na pepo. Tanda hema.
Jina la Yesu.
Ah.
Mungu awabariki sana. Kuna mji uko juu.
Oh yes. Hallelujah. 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 Oh.
Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda Yombo atasimama kwa Mungu.
Oh, asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Karibu ndugu Yombo kwa maombi.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. Ndiyo Bwana.
Baba, tena tunaleta sifa na shukrani kwa siku ya leo Mungu, kuona wiki mzima hii Baba umetulinda, umetuepusha na mambo mengi, mapepo mengi ambayo shetani Mungu aliitaka ituvamie, lakini kwa
Hallelujah. Oh yes. Amen. Kabisa kabisa. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tusome neno la Mungu.
Amen.
Nasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 na mstari wa 12 hadi 21. Yohana Mtakatifu 14, 12, 21. Utasoma pale ndugu.
Tusome Yohana Mtakatifu 14:12, 21 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya,
Ndio. Amen.
Mm.
naam, na kubwa kuliko hizo atafanya,
Mm.
Mm.
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Ndio.
Mm.
Mm.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Amen, amen.
Amen.
ili akae nanyi hata milele.
Mm.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Amen.
Mm.
kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu,
Mm.
Amen.
naye atakuwa ndani yenu.
Amen.
Amina.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Amen. Ndiyo.
Mm.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Amen, amen.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Ndio.
Amen.
Amen.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Amen.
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 Bwana wetu Yesu Kristo, maneno mazuri sana haya,
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen.
ahadi ambayo uliweza kuitoa kwa ajili yetu.
Amen, amen.
Baba, katika ibada ya leo kwa kweli tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu
Amen.
Amena.
aje akae nasi.
Amen.
Utusaidie Bwana kuwa naye na kumpata katika mchana wa leo, sababu nasema Roho Mtakatifu ni Roho wako ndani yetu.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio atatupatia kushinda ulimwengu. Baba, utubariki sana, maana tunamhitaji sana.
Tusiwe naye katika maisha yetu.
Amen.
Karibu kwetu, wewe ndio uwe mgeni wa heshima hapa. Mambo yote nayaacha kwako, na uturehemu kwa sababu sisi ni wakosaji. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba ye, Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana tena sana. Kwa kweli namshukuru Mungu. Ile siku sio kama ilikuwa siku ngapi ile, nilikuwa na simu mikono hivi, nikaona mie voice ikiingia ku group yetu, najua nikimbiaka kuiangalia sana. Haleluya.
Amen.
Nakimbiaka kabisa. Nikasikia dada anatuma voice lakini ni kama hana namba yangu. Nikapita nasema hata hapa kuna tatizo hapa. Nikampigia. Nafikiri mliona ile voice. Nikampigia kwa sababu mimi nilikuwa namba yake. Akaniambia alikuwa anaitafuta namba niambie habari kwamba kuna mjukuu wa ndugu Yongwa. Yaani mtoto ilikuwa ni maiti Maiti kabisa. Habari ilikuwa ya ghafla mpaka ililazimisha ndugu Yongwa na Fred Wilson kwenda Texas. Yaani ile voice tu alikuwa tayari na safari naanza. Amen.
Amen.
Lakini tunashukuru Mungu amefika kula kutana mtoto aisha pona. Ndio kisi Fred Wilson, vile Fred Wilson.
Ndio.
Haleluya. Hata mtoto mwenyewe alisema ni Mungu. Mtoto mwenyewe anasema mwenyewe alinitoa hapa, hakuna mtu mwingine hata. Alikuwa anaanza ona vitu.
Alikuwa ashaanza ona huko kumstari wa bwana mtu wa kumstari.
Haleluya.
Amen.
Ndio kisi nakuwa kama unataka kufa. Utaona bote wenye baisha kufa. Kama walikuwa wameokoka, utaanza kuwaona marafiki yako ba frere. Haleluya.
Amen.
Na unaanza sema mwache niende. Lakini kama ulikuwa hauna Roho Mtakatifu, utawaona balozi wenzako banakuya kukamata.
Amen.
Amen.
Eh.
Ni kweli kabisa. Iko kweli, iko kweli. Utajua avenir yako wakati hautaweza tena kurudia. Lakini mtoto amepata neema. Walikuwa na weka kuforeni. Ikasema, hey, wewe bado, wewe bado.
Wanamrudisha.
Wakamrudisha rudisha. Anakuya wewe rudia bado. Wewe rudia bado.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neema amepata.
Eh.
Labda wewe usiipate gani. Wala na mimi ni kwenda moyo kwa moyo. Amen.
Amen.
Saa imekwisha kufika ya sisi kuwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nilikuwa nafuata taarifa za habari hapa Marekani. Kuna jamaa moja anahusika na upelelezi, anatumika na watu wa upelelezi wa wenyewe anatumika nje, iko Senate, anahusika na mambo ya upelelezi. Ametoa taarifa, anaambia nchi kwamba wako katika hali ya hatari kulingana na Warusi. Maana Warusi kwa sasa wanatengeneza nyuklia ambayo itatumwa muhewa, itaenda kusambula masatelite zao zote. Sasa satelite ikisambuka, hautatoa hata hela benki. Sa sisteme zote na simu haitatumika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata GPS haitafanya kazi. Ndio nasema ni tishio kubwa kwa nchi. Tuko pamoja. Mimi nianza kusema sasa hapa tuwe na tuzo za kubenki huyu, hata kuya kuangalia kitu cha kututoa tunashindikana. Haleluya.
Amen.
Hali kadiri siku ziko zinaenda na ndivyo hali inazidi kuwa mbaya, haitarudi nyuma, maana ni kutimia kwa maandiko. Haleluya.
Amen.
Ni saa ya sisi kukutaniwa tayari na kuwa na Roho Mtakatifu. Zile ishara ambazo Biblia inasema na nabii anasema kwamba bibi harusi atazifanya. Haleluya.
Amen.
Atazifanya. Na neno lituambia ikiwa tutaachana na ulimwengu, Mungu atatumika na siye. Tulisoma hapa kwenye Yohana ya kwamba chochote ambacho tutakiomba kwa Baba, Baba atakifanya. Haleluya.
Amen.
Chochote kile, ile tu ngali una nabii anasema kwenye nyakati saba za kanisa, anasema wakati wa mwisho shida zitakuwa nyingi, na walio na Roho Mtakatifu ndio watasikilizwa. Kila mtu atakuwa iko analia na analilia Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na kitu fulani cha kukusaidia maombi yako yafike, nacho ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mungu aliahidi atakuheshimu ukiwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na Yesu alisema nyie hamtakuwa tena watu wa mbali, mtakuwa waloko yangu, bandugu yangu. Amen.
Amen.
Kwa sababu tutakuwa tunachangia damu moja na Yesu. Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, una Yesu muwe, ile esprit ya Yesu ndio iko naishi muweye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliahidi kutupatia Roho Mtakatifu. Ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona, kwa sababu nitakuya kukaa mnyie. Yeye ni Roho, hawezi muona na macho, lakini anakuya akae ndani ya nafsi yako akuongoze. Amen. Ni kitu muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mnapokuwa na Roho Mtakatifu, manake Mungu amekuamini, maana umetubu sawa. Unaweza kudanganya mwanadamu. Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Yeye anajua na mawazo yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu si kwamba unaweza kuwa naye hii wiki, ingine wiki hauna naye. Hapana. Biblia inasema unakuwa naye tangu pale ulipokuwa naye hadi kuendelea. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini watu, sababu inafanyaka nini watu wasiwe na Roho Mtakatifu? Ndio utakuwa ujumbe wetu leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mganga anakuwaga anajua kwa nini hii homa haishuki. Inawezekana ni dawa ambayo wewe unagonjwa, unachemuka, wanakupatia dawa ya vikohozi, homa itashuka? Hamuna. Dawa ya vikohozi ni ya vikohozi, na dawa ya homa ni homa. Dawa ya homa ni para, brufen, si vile? Sababu ya watu kutokuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Sababu ipi watu wanakuwa hawana Roho Mtakatifu? Tupatie sababu nani? Kwa sababu unakuwa umebatizwa, haleluya, lakini huna Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sababu ni nini inatuma hii? Na Aliahidi kwamba atatupatia naye baada ya sisi kutubu. Haleluya. Na tukabatizwa katika jina lake, tutapewa Roho Mtakatifu. Kwa nini watu wasiwe na Roho Mtakatifu? Katika ujumbe Roho Mtakatifu ni nini, karatasi yake ya 47 hapo B kitu cha hapo chini ambayo inaanza
Hivyo ndivyo
hivyo ndivyo. Twende.
11:47b, neno la Mungu linasema hivyo ndivyo Roho Mtakatifu alivyo.
Roho Mtakatifu yuko nini?
Yeye ni muhuri wa Mungu.
Mnajua muhuri, muhuri ni kashe. Haleluya.
Oh.
Yeye ni muhuri, ni kama vile hata chupa ile mnayoiona sinakuwa inafungwa. Eh?
Ndiyo.
Ile mfuniko ni muhuri, kwamba yale maji yamekaguliwa yako vizuri, yanafungwa, si vile?
Ndiyo.
Haleluya. Wewe ukinunua maji ambayo imefunguliwa unaweza kuibeba kunyumba? Hapana, maanake hayako salama. Amen. Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu.
Ya kwamba umepata neema mbele ya macho yake.
Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu kwamba weye mubatu wenyewe walipata neema kama vile alivyopata neema Mariamu Bikira kwa kumzala Yesu. Manake mubatu yote wenye bako kudunia ya wakati mtu mwenyewe amepata neema. Haleluya.
Amen.
Ni weye. Haleluya.
Amen.
Kama vile tu Bikira Mariamu alivyopata neema, na wewe umepata neema kwamba kamata Roho Mtakatifu, maanake Mungu amekupatia neema. Hakuna kitu cha zaidi ya hiyo. Basi kutangaza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza kenye Mungu alipatiaka mwanadamu ni nini?
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazidi mwanamke. Roho Mtakatifu anazidi faranga. Roho Mtakatifu anazidi nyumba. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unapokuwa na Roho Mtakatifu inamaanisha umepata neema. Kama unaweza kufanya sherehe, haleluya, ndio sherehe hii ya kuifanya.
Kabisa.
Unapopata Roho Mtakatifu, sengia tambochi. Amen.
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 Wewe ulikuwa unaona haya mtu anapofanya migration anapata barua ya kwenda Ulaya. Ilikuwa haye. Si furaha na watoto wadogo walikuwa wanayua.
Mm.
Katoto kanapiga kakoti kadogo, niko naenda Ulaya. Hii nitakununulia kostime. Niko naambia wenzake watoto pale. Si vile?
Amen.
Kwa nini?
Mm. Naenda Ulaya.
Hamkuviona nyinyi watoto yenu?
Ndiyo.
Eh? Hata mimi wanacheza na wenzao utasikia habari yao tu. Hey, hey, sisi tunajenea yetu Ulaya. Si vile?
Amen.
Yaani furaha iko mpaka munyumba. Kuanzia baba na mama wanafurahi, batoto wanafurahi na jamaa yao. Watoto mwana oya bolaya, si vile?
Ndiyo.
Roho Mtakatifu sasa ambao Mungu amekupatia neema ukawa naye. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kitu kikubwa kinazidi vyote. Haleluya.
Amen.
Twende.
Umepata neema mbele ya macho yake, naye anakupenda,
Maana yake Mungu anakupenda, ndio maana amekupatia Roho Mtakatifu.
naye anakuamini,
Na Mungu anakuamini.
naye ameweka muhuri wake juu yako.
Haleluya.
Amen.
Uangalie tu kule kwetu Kongo, mtu kupata udepite bana mwanga mabunga bana, haleluya. Kifu napata neema ya Mungu kwamba Mungu anakupenda kaweye, Kwamba mbingu ni za kwako. Haleluya!
Amen.
Unawezaje kukosa furaha?
Kabisa kabisa.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Ile tuko naimba tu ikawa siku, uko nakumbuka jinsi Mungu alikuokoa, unaanza na kulia.
Mm. Amen. Kweli kabisa.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Si mnaona mtu akizala tu mtoto huyo wakufa kesho, bana mwanga yote bunga abo tabasi abo tabasi, si vile apate diploma, si vile kifu Roho Mtakatifu mwana, eh? Haleluya!
Amen.
Utaona umuhimu wa Roho Mtakatifu wakati unataka hata roho uende usirudie, ndio utajua umuhimu wa hivi.
Mm. Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hivi ni kama havina faida.
Mm.
Amen. Subiri hapo kidogo,
Amen. Kabisa kabisa.
utasema amengile nibe nake, utaona barabara.
Mm.
Haleluya!
Mm.
Amen.
Utaona barabara za dhahabu zinaanza jichana mbele yako, mamalaika biko napiga bendera, utakiwa ukamata wewe, na watu wanakuambia
Mm. Amen. Kweli kabisa.
Amen.
biko naomba Baba mrudishe ndugu yetu, uko nawaambia mniache, mwache niende zangu.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen. Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Kwenye hizi nyimbo zote utaziona raha ya ajabu.
Kabisa.
Siku moja nilikuwa niko nasikia wimbo, ulikuwa wimbo mmoja ambao niliimbisha hapa, ilikuwa majuzi.
Mm.
Haleluya! Nikausikia, nikaanza kusema Mungu, huo wimbo ambao utafanya watu wapande nao utakuwa wimbo wa namna gani? Nola lwembo lusitume bantu banja lokende baya no balwembo bani.
Mm. Amen.
Hiyo wimbo itakuwa ilikuwa kompoze na nani?
Mm. Mm.
Ambao waliokufa wanafufuka na wenyewe wako wazima wanabadilishwa na wao wanaanza kupanda na hiyo wimbo.
Amen. Amen. Amen.
Ah, no wimbo gani huo?
Qui est le compositeur?
Itakuwa wimbo gani?
Mm.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ndani yako ndio furaha, ndio furaha ya ajabu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Naye ameweka muhuri wake juu yako.
Naye Mungu ameweka muhuri juu yako.
Muhuri ni nini?
Muhuri ni nini?
Mtu yeyote, mtu yeyote. Mbona muhuri unaonyesha ama unamaanisha kazi iliyomalizika?
Maana muhuri inamaanisha kazi imeisha.
Amen.
Haleluya. Ndio maana wanafunga kabisa kwamba hii kazi imeisha.
Amen.
Kuna kinachobakiwa hapa ni kusafiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu mwana. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa mtawala hapa. Si hatuombi kuwa kufanya politiki tuwe ba president.
Mm.
Subiri tutakuja kuwa ba president hapa.
Amen.
Wangu afra mkoa mkoa.
Mm.
Ocho ba mkoa mkoa wa Lumu Lusuku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia kajina umeshakuwa na kajina mkuu wa mkoa. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanafanya siasa, politiki, siasa. Si hatuhitaji siasa. Roho Mtakatifu ndio tu ndani. Subiri, tutakuja kupatawala hapa bien.
Amen.
Watu watakuwa baraia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuwatawale sasa. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu maana yake Mungu amekukagua, amekuona uko sawa. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Mungu amekuokoa
Inamaanisha Mungu amekuokoa.
akakutakasa, akakuosha, ukapata kibali kwake,
Mungu alishakutakasa, akakuosha, ukapata neema hiyo.
kisha akakutia muhuri wake.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kupatia Roho Mtakatifu bila kukutakasa. Mungu hawezi kukuamini ungali mwenye dhambi. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kamata nguruwe umvalishe koti yako ya mzuri. Yeah? Yeah. Unaweza kamata nguruwe ivalishe koti. Ikiona tu mai inaenda. Mungu hawezi fanya vile. Atakupatia Roho Mtakatifu kisha kuona kwamba unastahili. Mungu hakulaki rushwa. Mungu akipatia mtu Roho Mtakatifu, manake alimkagua. Amen. Manake aliona anastahili. Manake alimtakasa. Manake alimuosha. Ndio akupatie naye. Na anajua akikupatia naye hautamfedhehesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manake umeokolewa.
Mm.
Kama hujaona Roho Mtakatifu haujaokoka.
Kabisa.
Ungali kwenye hatua ya kuokoka.
Kabisa.
Lakini mpaka pale bado. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anzia tena Bwana.
Mungu amekuokoa.
Manake Mungu amekuokoa.
Akakutakasa.
Akakutakasa.
Akakuosha.
Akakuosha.
Ukapata kibali kwake.
Ndio.
Kisha akakutia muhuri.
Kisha anakutia muhuri.
Yeye amemaliza.
Manake ukipata Roho Mtakatifu Mungu amemaliza.
Wewe ni bidhaa yake.
Haleluya.
Amina. Hata siku ya ukombozi wako.
Ukipata Roho Mtakatifu kazi ya Mungu imeisha. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu imeisha. Siku moja nilikuwa naenda kwa masomo ya graduation ya Waeloya. Barabara makofia na barabara makofia. Tunasema tunaangalia kuona tu kama alisema nini, kama alifanya nini, wote wanakamata ile haleluya. Ile masababu na kuanza kutupa. Ile mashapo wanatupia nini vile? Je, nini wanaitupa? Wakaniambia sema hii bakitupa manake wamemaliza. Wamemaliza, yani vile mwaka wa 12 unaisha. Haleluya.
Amen.
Manake hivi anaweza tena rudia hebu. Lumeshaisha. Ukisha kuwa na Roho Mtakatifu kazi ya Mungu imeisha. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unapokuwa unatembea, amen. Haleluya. Ni Mungu ndio anatembea.
Amen.
Mungu hatakuya tena isake kukutakasa. Alishamaliza. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja. 48.
Sasa angalieni. Bali katika jambo hili Roho Mtakatifu ni ishara.
Roho Mtakatifu ni ishara.
Ninamaanisha dot. Na Roho Mtakatifu ni muhuri.
Yeye ni muhuri, ni kashe.
Ni ishara ambayo Mungu aliwapa watoto wake waliochaguliwa.
Manake ni ishara kwamba Mungu amekubali, Mungu amekupatia neema, Mungu alikuchagua. Mteule, mteule, mteule ni mwenye kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu ni ishara kwamba Mungu alikuchaguaka kabla misingi ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Roho Mtakatifu anamaanisha vitu vingi. Amen.
Mm.
Mubatu bote wenyewe kwa dunia alikupenda wewe. Mubatu wenyewe Mungu alipatia neema ni wewe. Ni watu wenyewe ni wewe. Yaani kila kitu cha Mungu ni wewe. Cheza na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Inazidi madoktora na madoktora. Amen. Haleluya.
Amen.
Twende.
Kuikataa ni kukatiliwa mbali na watu.
Yaani unapokuwa hauna Roho Mtakatifu utaona kila mtu atakudharau. Unakuwa uko hovyo kwa hii dunia. Wewe ndio mlevi, wewe ndio mzinzi, wewe ndio kelele. Haleluya.
Amen.
Hata jamii haitakutaka. Lakini uwe na Roho Mtakatifu angalia. Twende.
Na kuipokea hiyo ni kumaliza na ulimwengu,
Kupokea Roho Mtakatifu yaani ulimwengu free
na mambo yote ya ulimwengu.
Kibali juu yake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu, hata mwalimu masomo atakuwa anasema mwa watoto baba Afrika. Haleluya. Huyu mtoto yuko tofauti na hawa wenzake watoto. Amen. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya. Batakuya na masomo. Sisi tulikuwa tunasomaka, mimi nilikuwa kazi ya frere. Tulikuwa tunasomaka na mafrere wenyewe waliamini message mbele yetu, kwa masomo yetu. Afre. Bashenega kama vile nyie. Uliza yangu. Mu masomo. Se benye tulikuwa tunayua banakuwa mafrere hapa. Amen.
Mm.
Wakati iko na bana déranger masomo, utasikia iko na déranger.
Mm.
Iko tu pale kimya. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ile saa tuko tunafanya examen, tuko tunatisha, tunaangalia makaye, mnapiga licho, yeye kama hajui anapata zero.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukimwambia sina uwezo angalia hapa, anakataa.
Mm. Mm.
Anaamua, haleluya.
Amen.
Anaamua kukosa. Na majibu iko pale. Tulikuwa tunaona ba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hautaonaona mvikundi kundi ya watoto wengine viko nafanya bila sina kwa masomo na kwa rafiki wa mingi mingi.
Mm.
Eh? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Twende ndugu.
Nilikuwa nikifanya kazi katika reli huko nje pamoja na Henry Wadeberi, nasi tungeshuka tukaenda kuipakia behewa.
Subiri kwanza. Si mnasikia utamu wa Roho Mtakatifu?
Mm.
Eh?
Amen.
Frere, mimi nikiona Roho Mtakatifu na wewe ukiona Roho Mtakatifu, tunaanza kupigana vita.
Mm.
Mm.
Eh? Hapana. Kama kelele ziko nyingi, amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Maana hakuna Roho Mtakatifu.
Mm.
Roho Mtakatifu ni amani, Roho Mtakatifu ni furaha. Amen.
Amen.
Sababu ya watu kutokuwa na Roho Mtakatifu ni nini hasa? Rezo. Si mnasikia umuhimu wa Roho Mtakatifu?
Mm. Ndiyo.
Rezo gani inafanyaka watu wasiwe naye? Nini sababu hasa? Watu wanaingia kila siku kanisa, wanakusanyika na wengine wako miaka wanakataa Roho Mtakatifu. Sababu ni nini hasa?
Mm. Nilikuwa nikifanya kazi katika reli huko nje
Nabii anasema alikuwa anafanya kazi kwenye treni.
pamoja na Henry Wadeberi, nasi tungeshuka tukaenda kuipakia behewa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa pale kuna treni, kuna kula vile vinyumba wanaweka kama mizigo vile vimabehewa.
Mm.
Ile yenye treni inaenda na kokota. Sasa walikuwa wanapakia mizigo mule.
Mm. Ndugu yangu Doc anayesimama kule nyuma unisaidia kupakia behewa. Wakati behewa linapakiwa,
Wakati wanapakia behewa ama hata traka hii,
wao wanalikagua behewa hii.
wao wanaangalia kwamba iko sawa.
Mkaguzi, na kama akipata chochote kilicholegea.
Kama mule akiangalia kombo, haleluya, anaangalia walifunga hii kombo mubaya, hawakuikaza.
Mm.
Haleluya, wataitoa, haiwezi enda.
Amen.
Mule mko watu wa kuangalia kama kombo zinapangwa vizuri kabla hajawacha hata gari iende.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lazima hakikishe mzigo unapangwa vizuri mule mubehewa, mule mutraka.
Mm.
Kama kwa sababu na bomo hewa barabara wanawekewa vilo, lazima hakikishe hivyo vilo ndio vyenye atabeba, asizidishe shiko na polisi.
Mm.
Si vile lazima wakague, baangalie kama inapakiwa mzuri.
Amen. Mm.
Twende.
Na kama akipata chochote kilicholegea
Kama akiona kitu kenye kiko kinatikisika tikisika
ambacho kingeanguka na kuvunjika,
ama kingeanguka na kuvunjika, akiona kwamba hii box haiko sawa, inatikisika, itaanguka,
ama kitu chochote ambacho kingeharibu, yeye atalitia muhuri behewa hilo. Yeye hatalitia muhuri behewa hilo
yaani yeye hata ruhusu hiyo behewa liondoke, kwa sababu hawapakii mzuri,
Ndiyo.
mpaka behewa hilo limepakiwa kabisa,
mpaka ameona kwamba inabana vizuri, mule hakuna cha kutikisika,
mpaka limeshindiliwa kabisa
mpaka imeshindiliwa ile box zinakamata mzuri.
na ni sawa kabisa. Hata kule kutikisa kwa safari
Ama hata ile wakati atakuwa iko naenda ile mizigo sio na brukutu brukutu mule ndani.
hakutaizuru bidhaa iliyo ndani. Hiyo ndiyo sababu hatutiwi muhuri sana.
Subiri sasa, sikiliza nabii. Mnasikia jinsi wanapakia ile behewa, na nabii anasema ndio njia hiyo watu wanashindwa kupata Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu watu wanakosa kuwa na Roho Mtakatifu. Twende sikia rezo ya kwanza.
Amen. Hiyo ndiyo sababu hatutiwi muhuri sana. Tumelegea sana juu ya
Haleluya.
Amen.
mambo.
Kulegea, unajua kulegea eh? Ule msimamo wako hauna. Amen.
Amen.
Hauna pozisio, hauna msimamo. Angalia Waislamu, hataki kunapakia nyama la Akbar, akisikia msimu yeye hahitaji azana, msimu Akbar fresh, hata alikuwa anaweka nyama. Haleluya.
Amen.
Na inajulikana kama pale kwa hapo ni yetu, mpaka wako na sehemu yao kusali. Haleluya.
Amen.
Wewe na wewe unapaswa kuwa na msimamo, hapana kuregea. Inapofika kuchukua maamuzi wa kuchagua upande wa Yesu na shetani, amen, chukua msimamo,
Amen.
Amen.
na hiyo ndio itakufanya Yesu akupatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini unaregea. Unaregea kwa nini?
Wakati mkaguzi anapoingia ndani, hiyo ndiyo sababu hatutiwi muhuri sana.
Anza tena pale, unasikia sababu.
Tumelegea sana juu ya mambo.
Haleluya.
Amen.
Wakati mkaguzi anapoingia ndani kuyakagua maisha yako,
Anaangalia, anaangalia maisha yako,
kuona kana kwamba wewe si mlegevu kidogo kuhusu mambo.
anakuta wewe unaregea, atakupatia Roho Mtakatifu.
No.
Anakagua, anakagua, anaangalia, anaona na ingine nini.
Mlegevu kidogo juu ya maisha ya maombi.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaangalia kuomba kopo. Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Siku moja tulikuwa hapa maombi, si kama Kingi alikuwa sehemu fulani pale, akaanza kuomba ile tunamaliza mwenzetu usingizi na anaomba. Amen. Sasa si bora usinzie hata magoti ulikuwa unaomba. Yeye nao wewe mwenyewe unalala nani iko sawa? Si bora hata yeye.
Mm.
Mwalimu akipia kupana mapointi atapatia, unajua atapatia 0.
Mm.
Atapatia 4 sur 5, sur 10. Si bora amekosa na 4.
Mm.
Sasa wewe 0. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anaangalia maombi unalegea. Unapenda Roho Mtakatifu hautapata. Twende.
Mlegevu kidogo juu ya hasira hiyo.
Hey, hey, haleluya.
Amen.
Anaangalia ndio vile mzigo wenyewe upangwe mzuri. Ule maboksi wa wenyewe ndani Muko mabio Anaangalia upande mzuri.
Mm.
Mm.
Anaangalia yeye angana hasira. Roho Mtakatifu anakuima.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni hiyo tu.
Mlegevu kidogo juu ya ulimi huo.
Hey, haleluya.
Amen.
Wewe wakikukula kanyungutu tu. Mama we, ni kama unaunguza kibira. Roho Mtakatifu, Mungu akupatie. Amna.
Ulimi.
Ungo anasema sana. Mkaguzi, haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema unaposema unaamini Mungu anakutumiaka mtu ambaye anamuita mwalimu wa kupeleka ripoti na kuanza kukagua maisha yako, hautamdanganya.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na wewe ndio unapeleka ripoti.
Mm. Amen.
Anasema la. Ha, na kaberenge. Haleluya.
Mm.
Hakuna Roho Mtakatifu. Na Mungu hatapatia rushwa.
Kabisa.
Ulimi. Ni ulimi tu.
Kuzungumza juu ya wengine.
Unatetana sana utetano.
Yeye kamwe hatatia muhuri behewa hilo.
Hataweka muhuri, hata ubaki mu maombi wewe peke. Haleluya.
Amen.
Oh Baba, nipatie Roho. Nipatie Roho Mtakatifu, huyo ndio uzima. Anaangalia wapi? Katuko pamoja.
Amen.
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 Unaona wewe inatukosesha. Umebatizwa mu maji ya mingi mjina la Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Lakini unalegea. Hakuna Roho Mtakatifu.
Mm.
Miaka yote unakusanyika, hakuna Roho. Tatizo ni nani? Mwalimu mwenyewe umetumiwa kuchunguza, ndio anapeleka ripoti
Mm.
na vya mingi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hautakuwaka na Roho Mtakatifu kabla haujatengeneza hivi vitu.
Mm.
Roho Mtakatifu ni kiasi, awe. Roho Mtakatifu ni kiasi, ni amani, ni furaha, ni utu wema.
Mm.
Haleluya.
Amen. Kabisa.
Nabii anasema uwa ambaye ni Roho Mtakatifu hawezi kuja kudema kwenye imbwa ataimkula.
Mm.
Roho Mtakatifu si anafaniwa na njiwa.
Mm.
Njiwa anaweza kuya kukala kukichwa ya imbwa. Inde yo liibwa. Inabidi Roho Mtakatifu aende juu ya kondolo. Sasa kondolo na uwa wana tabia moja, wote ni wapole.
Mm.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Munaona sababu ya kutokuwa na Roho Mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeye kamwe hatatia muhuri behewa hilo. Twende ndugu.
Bali wakati anapopata kila kitu mahali pake.
Tabia fulani chafu, vitu vichafu, nia fulani ya ushenzi, yeye hawezi kulitia muhuri behewa hilo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utakusanyika we. Haleluya.
Mm.
Hautakuwaka naye. Na miaka yo mimi na yo kuna watu iko miaka mumesaja wanaka Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya. Na najua watu siku hizi ukishakufa na kila ile maombi ya kwambia Mungu mweke mahali pema
Mm.
Peponi.
peponi. Haleluya. Si hatuna vya hivyo. Si hatutaambia Mungu akuweke. Ni wewe mwenyewe unajiweka mahali peponi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi tunapatia Mungu mizigo vrema. Mungu na yeye alikuwa ni mtu wa. Wewe unaishi vyote vyenye unataka. Unakufa, Mungu weka yeye mahali pema peponi.
Peponi. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi mkulima yupi akilima shamba lake la mihindi sena na jamuliaka yeye mwenyewe, hii nitauzisha, Hii nitakula kuna yana mwingiliaka.
Mm.
Sasa Mungu yeye akivuna, wewe unaanza maombi. Baba, weka yeye mahali pema peponi. Hivi unaona Mungu anakuona? Wewe mindi yako na unafanya venye unapenda. Haleluya.
Mm.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu ukikufa unapotea. Hakuna cha kukuombea hapa. Haleluya.
Amen.
Kiregea shauri yako. Twende.
Bali wakati anapopata kila kitu mahali pake,
Lakini akikutana kila kitu kiko sawa. Haleluya.
amen, yule mkaguzi basi analitia muhuri.
Yule mkaguzi basi anaweka behewa hilo muhuri.
Mtu yeyote asisubutu kufungua muhuri huo.
Amen.
Sasa haleluya,
Amen.
Amen.
ikishawekwa muhuri hiyo, ukawa na Roho Mtakatifu, kuna kasopo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufungula hapo.
Mm.
Imeisha, imeisha. Twende ndugu.
Mpaka behewa hilo
Mpaka behewa hilo
limefika kikomo chake
mpaka jinsi litafika kwa Mungu.
ambacho limetiwa muhuri.
Haleluya.
Amen.
Hilo hapo.
Hilo hapo, amen.
Mm.
Niko naongea na mama moyo, nikagundua ni manyonga hawa wanene. Nikamuuliza kumlima maana yake nini? Kwenda kumlima. Akaniambia kwenda kumlima siwezi kuambia mpaka wewe kwanza manyonga.
Mm.
Haina shida. Kuna watu na madhehebu ya namna hiyo. Hawezi kuambia vitu ya ndani kwa sababu hutakuya ndani. Hao mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu, huyo mtu anakuwa kaniambia, ukiwa na Roho Mtakatifu mlozi hawezi kuloga. Nikasema vyote hivyo viongo, wako wanaroga. Haleluya.
Amen.
Sasa inawezekanaje ukaenda kuzini na una Roho Mtakatifu? Aseme inawezekana. Juu Roho Mtakatifu yeye anakukinga na ulozi. Lakini kama unasikia kupenda mtu, Roho Mtakatifu hawezi kukataza. Kasema sasa mambo mengine haya. Kasema mambo mengine. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nilimwambia nyinyi nawajua, mnakuwa wazinzi.
Mm.
Mnakuwa wazinzi.
Mm.
Na alikuwa ni mwanamke. Alikuwa ananiambia bwana yake iko na Roho Mtakatifu, lakini iko na mwanamke mmoja anaacha Texas na yeye na mwingine, siku mwingine anaambia na mwingine wa Canada.
Mm.
Wewe bwana mwenyewe bibi yako anaambia na Roho Mtakatifu huyo huyo. Amen.
Mm.
Roho Mtakatifu wa namna hii wa kuchunga tu na balozi. Hapana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu unaye muda wowote, iwe usiku, iwe mchana, iwe mazingira yoyote yale, Roho Mtakatifu yuko pale.
Mm.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Roho Mtakatifu wa maneno.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Msiwaguse masihi wangu.
Ukisha kuwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema basi kuguse.
Mm. Msiwadhuru manabii wangu.
Msiwazuru manabii wangu.
Kwa maana nawaambieni, ingekuwa radhi kwako jiwe la kusagia.
Nawaambia. Haleluya.
Amen.
Kwenda kumgusa Masihi mwenye na Roho Mtakatifu. Waomba Mungu msiso.
Mm.
Msibaguse. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Musiguse manabii, musiguse walio watu wangu wenyewe liko na Roho Mtakatifu. Kasopo.
Mm.
Ndio maana mtu mwenye kuwa na Roho Mtakatifu mkimbie. Haleluya.
Amen.
Haiko mtu wa kawaida. Ni mtu mwenye anamiliki Mungu ndani.
Mm.
Ukimshirikisha Mungu ndiye anashirika.
Kabisa.
Utaweza hiyo hasira wewe?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Nawaambieni, ingekuwa radhi kwako jiwe la kusagia
Nawaambia nini? Ingekuwa rahisi kwako bakuweke lijiwe
kuweka shingoni mwako Na utumbukizwe kwenye kilindi cha bahari kuliko kujaribu kumuudhi ama kumtikisa kidogo aliye mdogo sana kwa hawa ambao wametiwa muhuri.
Kuliko mtikisha mtu. Afre.
Amen.
Abo watu bakoboka. Nika batoto ya mwami. We mtoto wa Tshisekedi kule unaanza na kumchokoza. Mtoto wa Tshisekedi utafungwa mprizo ya wapi? Sasa ndo watoto ya Mungu ende kubachokoza bure bure. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ni zaidi ya Tshisekedi. Atakutwanga kozi. Unajua? Mimi sikuwa najua habari. Kumbe ule mwenye aliachiwaka pale babolange naye ashakufa.
Yeah, akukawia.
Ili niliwa jana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashakufa.
Akukawia.
Hakukawia.
Hawezi kawia.
Haleluya. Ye mwana. Mungu Yesu Kristo. Mungu aliyefanyika mwili.
Amen.
Aseme wewe mnachangia. Wewe na wewe unakuwa Mungu Roho Mtakatifu.
Mm.
Cause nasikia na mwenyewe kwa eti hawapendi wamuite hata Mungu naye mara anaogopa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imwe. Ogopa. Kuna vitu vingine kama unapenda uishi uwe na kichwa.
Mm.
Sisi tulikuwa tunaogopa makaburi tungali watoto.
Ndiyo.
Nani angeshota kaburi? Kidole iko kaburi. Kila mtu alikuwa anaogopa si kidole itaenda hivi.
Ndio.
Ndio Mungu. Ndio aliye na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukitaka kumsema sema madogo. Ile wakati kuna lele baba yake, haleluya.
Mm.
Rafiki yake ambaye ni Yesu mwenyewe kumbingu kuna kusikia.
Mm.
Utageuka inyo. Haleluya.
Amen.
Basi guswe, unasikia? Usibaguse. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Usibaguse. Hata mulozi iko informe. Na mulozi tuliona ujumbe hapa kati ya mhubiri na pepo, nani anaiwaka?
Mm. Très bien.
Mulozi anajua.
Amen.
Imwa le auke mwana oke tomone wili chichi yao.
Très bien.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Mnaona kile linalomaanisha?
Mnaona kile ninachomaanisha?
Hicho ndicho Roho Mtakatifu alicho. Yeye ni dhamana yako.
Yeye ni zamana yako, yeye ndio atakupatia ugali, kila kitu atakulisha.
Yeye, amen.
Haleluya. Hata ukiwa mgonjwa atakuponyesha.
Amen.
Yeye ni zamana yako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu una chote cha Mungu.
Kabisa.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kile ile yenyewe iliotesha zile kindi wakati nabii na winda, unafikiri ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Pale paona kindi pale. Haleluya.
Mm.
Ka! Inaanguka pale pale na mwingine. Ni nini kunafanya vile? Ni Roho Mtakatifu. Ka! Juu ya furaha nyingi. Haleluya.
Mm.
Anasahau na zenye aliomba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mwamina na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwenyewe anafanya mtu anaweza kucheza kuanzia asubuhi mpaka jioni amu mina nosi.
Mm. Kabisa.
Aje makene nosi. Haleluya.
Mm.
Au tushile no chole ngikyanga.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Amen.
Yeye ni zamana yako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yaani ile wakati kuna beba gari Tuko vipofu frere.
Mm.
Ukiangalia kufungula macho tu angalia kikosi kinakuchunga. Je, ya Roho Mtakatifu tu. Hakuna kingine wanachunga kiti cha enzi.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Malaika mchunga enzi.
Uko tu hivi. Traka kidogo nigonge. Malaika alisukuma hayo, wewe ukuona.
Amen.
Hujui.
Haleluya.
Amen.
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 Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeye ndio zamana yako.
Mm.
Usiogope hata hiki. Twende ndugu.
Amen.
Yeye ni kinga yako.
Amen.
Yeye ndio kinga, yeye ndio ilizi mkinga.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Oh, kikufa amuna Roho Mtakatifu ni yote.
Mm.
Anatega mlango pale. Haleluya. Siku moja nishtuka bibi yangu, hii kidole hii nikasema ingine jaribu. Haleluya.
Mm.
Ile kidole. Afre inde anablo kacha toho. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu ukiwa naye usiogopake hata hiki.
Mm.
Atatega pale, wewe unapita pale.
Mm.
Mm. Kabisa.
Bila wewe kujua.
Mm.
Amen.
Amen.
Yeye ndiyo kinga, protection.
Mm.
Twende ndugu.
Yeye ni ushuhuda wako. Yeye ni muhuri yako.
Yeye ni muhuri wako.
Yeye ni ishara yako ya kwamba mimi ninaelekea mbinguni.
Roho Mtakatifu ni ishara yako wewe kwamba wewe unaenda kumbingu.
Amen.
Sijali anayosema Ibilisi,
Hata Ibilisi aseme nini, mimi naenda mbinguni.
mimi ninaelekea mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio tuko itasambe. Hii. Haleluya.
Mm.
Nani alikwambia mwe na Roho Mtakatifu unafanyaka dhambi? Hawafanyaki dhambi.
Mm.
Dhambi ni kutokuamini. Yeye hawezi fanya vile tena.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unaelekea mbinguni. Twende ndugu.
Mm. Kwa nini? Yeye alinitia muhuri.
Yeye alikutia muhuri.
Yeye alinipa huyo, alinitia muhuri katika ufalme wake, nami ninaelekea utukufuni.
Ndio. Ndio. Nami naenda kumbingu.
Acha upepo uvume,
Acha upepo uvume.
acha shetani afanye anachotaka.
Acha magonjwa ikuye.
Mungu tayari ametia muhuri hata siku ya ukombozi wangu.
Mungu tayari ameshamaliza kila kitu.
Amina.
Amen. Haleluya. Hata magonjwa ikuye zero.
Amen.
Ni nini inaweza kunitenga na upendo wa Mungu?
Mm.
Inaweza kuwa njala, inaweza kuwa magonjwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakuna.
Amen. Kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Malizia pale.
Hicho ndicho alicho Roho Mtakatifu. Lo, unapaswa kumtaka huyo.
Lo, unapaswa kumtaka Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Nisingeweza kuendelea bila yeye.
Yaani hawezi kuwa unakuja kukanisa kila siku mkose, hapana.
Mengi sana yangeweza kusemwa hapo,
Ningesema vya mingi sana juu ya faida ya Roho Mtakatifu.
bali nina hakika mnajua nililozungumzia.
Amen.
Amen.
Najua mnaelewa
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
vyenye niko nasema.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Oh, Roho Mtakatifu wetu. Mungu awabariki sana.
Ah.
Tumtake huyo kuzidi kila kitu.
Mm.
Amen.
Acha kulegea, acha buvivu. Amen. Haleluya.
Amen.
Acha uzembe. Mungu akupe Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bari baje gukura.
Oh.
Ah. Uru.
Naenda kwa Mungu.
Ndiyo.
Nando.
Amen.
Sisi wote tukiwa na Roho Mtakatifu hapa, nakwambia itakuwa hatari hapa.
Mm.
Nakwambia itakuwa hatari. Tunahitaji Roho Mtakatifu, wasikudanganye.
Mm.
Roho Mtakatifu ndiyo uzima wako wa milele.
Baba.
Yeye ndiyo ishara kwamba umeokolewa.
Amen.
Yeye ndiyo ishara kwamba umeshaacha vya dunia. Lakini kulegea,
Mm.
uzembe, hauombi, haujali, uko tu vyako. Mungu hatakupa kamwe Roho Mtakatifu mpaka kwanza mkaguzi amekagua mizigo ndani ya roho yako kama iko vizuri.
Mm.
Ikiwa vizuri, taka kuahidi Mungu kulegea kwako, ukasema Mungu nihurumie, nilikuwa sijui kwamba ndio sababu ya mimi kutokuwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Kumbe ndio sababu mimi nina haya maisha, kwa sababu nina pungufu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yako ni hadi uzima wa milele.
Amen.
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 Wangapi wangetaka kuwa na Roho Mtakatifu wote vidole?
Amen. Amen.
Hiyo tu kwamba unamtaka, hiyo inatosha. Itakayosalia iweke mikononi mwa Mungu.
Amen.
Ambie Baba, nakuja jinsi nilivyo.
Amen.
Baba, nisaidie, unipe roho wako.
Mm.
Maisha haya nachoka nayo, nachoka na haya maisha.
Amen. Amen.
Nahitaji maisha yaliyobadilika, maisha yaliyo na nguvu zako ndani, maisha ya Baba.
Amen. Amen. Oh, yes.
Bwana, tunahitaji hiyo maisha.
Amen. Tunahitaji kabisa.
Juu wakisubiri Roho Mtakatifu. Siku ya kwanza ilipita, siku ya pili ikapita, wakiwa wanangoja. Wote walikuwa wamejitakasa, na kwa ghafla nyumba yote ikajaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Walikuwa tayari kumkaribisha huyo, hawakuwa na dhambi ndani yao. Anza kwanza kumwambia Mungu kabla tujaenda kuomba, Mungu akupatie Roho Mtakatifu.
Amen.
Tafakari maisha yako, angalia kwenye unalegea.
Mm.
Umeshabatizwa katika jina la Yesu, lakini unalegea. Maisha yako hayako vizuri, maombi yako yanakwaka, unapenda ulimwengu kuzidi hata Mungu.
Oh, yes.
Mwami, mwami, mwami,
Oh, yes. Hallelujah.
Chunguza hasira zako. Hasira zako zitakunyima Roho Mtakatifu. Tazama maongezi yako, tazama unavyoongea, takuima mbingu.
Mm.
Utajua faida ya Roho Mtakatifu utakapotoka mwa hii mwili, utajuta sana.
Amen.
Tunakwenda kuomba Mungu. Baba, kama vile Musa anaweka mikono yangu yote mbili juu kwako,
Eh, Bwana.
nikikabidhi watoto wako katika mchana wa leo.
Amen.
Wengi wamekwisha kutubu wakitubia makosa yao kwa sababu ya maisha yao yasiyopendeza. Wewe ni Mungu unayechunguza viuno na mioyo ya watu.
Amen.
Baba, wapatie kile wanachokihitaji katika mchana wa leo. Kwa kweli Roho Mtakatifu anazidi dhahabu. Roho Mtakatifu ni dhamana tosha kwamba tumeokolewa.
Kwa jina.
Baba, tazama huo mzigo. Baba, uwajaze Roho Mtakatifu ndani ya moyo, warudi tofauti kuanzia leo,
Amen.
warudi tofauti na jinsi walivyokuja. Waseme ibada ya leo nimepata Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana, uwapatie naye leo, wasitoke hapa hawana naye.
Amen.
Bwana, itatufurahisha sisi sote kuwa naye.
Amen.
Uniongezee baraka za Roho, nami unipatie naye, na muhitaji yeye kila siku.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana, utusaidie.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio uzima milele.
Bwana.
Roho Mtakatifu ni ishara kwamba tumeshatubu. Roho Mtakatifu ni ishara kwamba tumeshatakaswa. Bwana, utupatie wa baba kwa wamama, wavulana kwa wasichana, tusitoke humo katika hili jengo bila kutupatia naye.
Ndio. Amen. Saidie Yesu.
Tupe Roho Mtakatifu wako, utujaze naye ndani leo, hapana kesho.
Amen. Jina la
Bwana, ujaze ile furaha ya mbingu, wabariki wote wanaohitaji.
Bwana. Amen. Amen.
Nami nashukuru tayari umekwisha kuwapa.
Amen.
Ulisema hii ni ahadi yako kwamba utatupatia naye.
Amen.
Bwana, nashukuru sana kwa kufanya hilo.
Amen. Oh yes.
Uondolee maisha ya zamani, wakitoka hapa wawe tofauti na jinsi walikuwaka.
Amen. Bwana.
Bwana, itakupendeza wewe, yule huo mpole, yule Yesu Kristo Mungu wetu, yule Roho wake awe ndani yetu leo, leo, leo.
Amen. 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 Amen.
Majirani wajue kwamba leo kuna kitu kimebadilika, hatuko tena kitu tulivyokuwa.
Amen. Amen. Amen.
Kabla tujaze kwenye ibada ya leo.
Mm.
Bwana, uwabariki kwa baraka zile za rohoni, zile baraka za ajabu za mbingu.
Amen.
Bwana, na waache mkononi mwako, wajaze amani, wape kiasi, wape utulivu, wape upole, wape
Ndio. Mm. Amen. Amen. Amen.
Wajaze wote, uwajaze upendo wako, wajaze amani yako, na waacha kwako, na watia mikononi mwako, na waacha mikononi mwako mwenyewe, ukawashughulikie leo usiku hata mchana, uwatembelee, uhakikishie, useme nao, ukutane nao, ongea nao, uwaonyeshe ambao walikuwa hawajawahi kuona.
Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Mm.
Asante Bwana, ishara na maajabu viambatane pamoja na wao.
Mm.
Maana ulisema hiyo ni ishara kubwa ya waamini kwamba wamepokea Roho Mtakatifu. Ishara na maajabu zitapatana na wao na wote wanaoamini.
Amen. Amen.
Bwana wabariki wote. Nashukuru kwa sababu utatenda katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.